Ni katika viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam. Jambo TV tumefika hapa mchana wa leo kwa ajili ya kufuatilia kesi ya msingi iliyofunguliwa na mbunge wa jimbo la Kisesa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Luhaga Joelson Mpina dhidi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson Mwansasu pamoja na Waziri wa Kilimo Hussein Mohamed Bashe. Jalada la msingi lililoletwa mahakamani hapa linahusu ya kwamba Luhaga Mpina anapinga kuondolewa bungeni ama kuzuiliwa kushiriki vikao 15 vya bunge, akidai ya kwamba mchakato uliotumika kumuondoa bungeni haukufuata misingi ya kisheria na kanuni za kudumu za bunge. Katika mahakama hii ambayo shauri hili lilifika kwa siku ya leo kwa ajili ya kutolewa maamuzi madogo ndani ya kesi ya msingi. Kumbuka, jamhuri ama serikali ambayo kimsingi inatetea washtakiwa wote wawili ilikuja hapa ikitoa hoja tatu ama mapingamizi matatu kuhusiana na shauri hilo, wakiomba mahakama kutupilia mbali shauri hili, wakidai ya kwamba halina misingi ya kisheria na kwamba mahakama hii haina sababu za msingi za kisheria zenye uwezo wa kufanya iweze kusikiliza shauri hili. Pamoja na mambo mengine, shauri hili angawa lililetwa katika mahakama hii kwa ajili ya kutajwa, jaji anayesikiliza kesi hii ampata udhuru, hivyo shauri hili kuahirishwa mpaka Oktoba 18 mwaka huu majira ya saa 8:30 mchana kwa ajili ya kutolewa maamuzi madogo. Nje ya viunga vya mahakama hii tumezungumza na wakili Ferdinand Makore akiwakilisha jopo la mawakili wanaomtetea Luhaga Mpina ili kujua kinagaubaga msingi wa shauri lenyewe lililoletwa leo na kipi hasa ambacho kimekwamisha shauri hili kutolewa hukumu siku ya leo.
Kwa majina naitwa wakili Ferdinand Makore, ni wakili mmojawapo mawakili ambao tunamwakilisha Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa Kisesa kwa tiketi ya CCM, ambaye na kesi yake hapa Mahakama Kuu inayohusu kufukuzwa au kusimamishwa ubunge na Mheshimiwa Spika wa Bunge. Na leo shauri hili lilikuja kwa ajili ya kutolewa maamuzi katika zile hoja za kisheria ambazo upande wa wenzetu wa serikali waliziraise. Waliraise hizo hoja za kisheria kwa maana ya PO au preliminary objections on the point of law. Na hoja zilikuwa tatu, kwamba mahakama hii haina uwezo wa kusikiliza shauri hili la Mheshimiwa Mpina kwa sababu masuala yote ambayo yanazungumzwa au yanafanywa au yanaamuliwa ndani ya mhimili mwingine kwa maana ya bunge hayawezi kuhojiwa na mahakama. Kwa hiyo wakasema kama haina jurisdiction, yani haina mamlaka kisheria kwa sababu masuala hayo yametokana na muhimili wa bunge na yamezungumzwa kwenye chombo cha bunge. Kwa hiyo mahakama hii haina uwezo wa kusikiliza. Hoja ya pili ilikuwa wanasema kwamba Mheshimiwa Mpina alikuwa na mbadala mwingine, yani alternative remedy, alikuwa na nafuu nyingine ya kisheria ambayo ilikuwa si lazima aje kufungua shauri hili mahakamani hapa, kwa sababu alikuwa anaweza kukupinga au kukata rufaa dhidi ya maamuzi ya kufukuzwa bungeni na akata rufaa mbele ya mheshimiwa huyo Mheshimiwa Spika, kwamba angeweza kupeka rufaa kwa Mheshimiwa Spika na si kuja hapa Mahakama Kuu. Lakini pia wakasema angeweza kufungua shauri la mapitio na si la kikatiba, maana Mheshimiwa Mpina amefungua shauri la kikatiba. Kama angefungua shauri la mapitio, yani judicial review, kuitaka Mahakama Kuu iyapitie maamuzi ya bunge na sio kuleta hapa mahakamani. Hoja ya tatu alisema kwamba hakukuwa na umuhimu wa kumuunganisha Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwenye shauri hili kwa sababu Mheshimiwa Waziri anaonekana hakuna nafuu yoyote ambayo imeombwa na Mheshimiwa Mpina dhidi ya Waziri wa Kilimo. Kwa hiyo wanasema haikuwa na umuhimu huo kumuunganisha Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwenye shauri hili. Kwa hiyo hizo ndizo zilikuwa hoja za msingi za serikali. Na kwenye ile la kwanza la kwamba mahakama haina uwezo wa kusikiliza, walitumia maamuzi ya mahakama hii Jaji Katiti kwenye kesi ile maarufu ya Agostino Lyatonga Mrema, ambaye na yeye alikuwa na kesi kama hii, na yeye alifukuzwa kwenye vikao vya bunge mwaka 99 na akafungua kesi Mahakama Kuu, na mahakama hii kuu hapa Dar es Salaam ikaamua kwamba haina uwezo wa kusikiliza au kutoa maamuzi yoyote kwa masuala ambayo yametokea ndani ya kuta nne za bunge, yani within the four halls of the parliament or of the August House. Kwa hiyo wakaamua hivyo. Kwa hiyo na hawa wametumia maamuzi yale yale kuishawishi mahakama kwamba haina uwezo wa kusikiliza hilo shauri. Lakini kwa upande wa mawakili wa utetezi, mawakili wa Mpina ambao wanaongozwa na Dr. Nshala, Senior Counsel, wanaongozwa pia na wakili John Seka pamoja na wakili Edison Klatu na wakili Ferdinand Makore, mimi mwenyewe na wakili Frederick Msaki. Sisi kwa upande wetu tulieleza mahakama Kwamba maamuzi ya kesi ya Mheshimiwa Mrema yaliamuliwa vibaya. Yaliamuliwa vibaya, yani per incuriam, kwa kuwa hayakuzingatia maamuzi au maelekezo ya mahakama ya rufaa kwenye ile kesi maarufu ya Dr. Amani Walid Kabourou. Maamuzi hayo ya mwaka 94 yalitolewa na mahakama ya rufaa. Tena benchi hilo lilikuwa limekaliwa na marehemu jaji mstaafu Francis Lucas Nyalali, Jaji Kisanga na jaji Mustafa Jaji Mfalila. Kwa hiyo ilikuwa ni benchi ambalo limejitosheleza na likatoa maelekezo kwenye mahakama kuu na mahakama za chini zote kwamba mahakama ndiyo chombo pekee chenye uwezo wa kupitia, yani kureview na kusupervise, kusimamia matendo au masuala yote yanayofanywa na chombo chochote, any public body, chombo chochote ndani ya nchi hii. Kwa hiyo ikaelekeza kwamba mahakama isi shut down, isijifunge, isifunge mikono wala isifunge mdomo linapoletwa swala lolote ambalo linahusu taasisi yoyote ndani ya nchi hii. Na tukamwambia kwamba kwa mujibu wa maelekezo hayo ya mahakama rufaa kwenye kesi ya Dr. Walid Kabourou, ni dhahiri kwamba Mahakama Kuu itapitia na kuangalia maamuzi yoyote ya chombo chochote na ikuya subject kwenye sheria, kuona kama maamuzi hayo ya chombo hicho yamefuata sheria za nchi ama katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa maamuzi hayo utaona kabisa dhahiri kwamba kuna kifungu cha katiba au ibara ya katiba ambayo ni ibara ya 74 ibara ndogo ya 12 ambayo ilikuwa imeweka katazo kwa mahakama kuchunguza, yani kuinquire ama kupitia, kureview masuala yote ambayo yatafanywa na ile tume ya uchaguzi. Na majaji wakasema tunafahamu kwamba tume hiyo ya uchaguzi inaongozwa na mwenyekiti ambaye mwenyekiti wa tume hiyo ni jaji wa mahakama rufaa, inaongozwa na makamu mwenyekiti ambaye pia ni jaji wa mahakama rufaa. Lakini tunasema ibara hii haiwezi kutufunga mikono sisi kama mahakama kushindwa kupitia na kuchunguza masuala au maamuzi yanayofanywa na tume ya uchaguzi kwa wakati huo mwaka 94. Kwa hiyo tukaeleza mahakama kwamba kwa kuzingatia maamuzi hayo na katazo hilo ambalo lilikuwa limewekwa na katiba, na kwa kuwa kesi hii ambayo iko mbele ya mahakama hii na yenyewe ina katazo la namna hiyo ambayo limewekwa pia na katiba ibara ya 100 kuzuia mahakama zisiingilie masuala ya bunge. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Jaji Katiti kwenye kesi ya Mrema kama angeweza kuzingatia maelekezo hayo ambayo yalitolewa mwaka 94, ilikuwa ni dhahiri kwamba asingeweza kuamua kama alivyoamua kwenye kesi ile. Kwa sababu tukamwambia Mheshimiwa Jaji kwamba ukisoma kesi ya Mrema hakuna mahala popote alipofanya reference kwenye kesi ya Dr. Walid Kabourou. Kwa hiyo tunaamini kwamba decision ile ilikuwa si sahihi, na tumeomba mahakama kwamba iangalie upya na ijielekeze vizuri kwa kuzingatia maamuzi yaliyotolewa kwenye kesi ya Dr. Walid Kabourou. Kwa hiyo hilo ni upande wa hoja ya mamlaka. Kwenye upande wa hoja ile wanaosema kwamba Mheshimiwa Mpina angeweza kwenda kwenye nafuu zingine na sio kuja mahakamani hapa, tukaiambia mahakama ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu ili uweze kwenda kwenye nafuu nyingine lazima nafuu hiyo iwe effective na iwe feasible, iwe na uwezo wa kutoa, iwe na uwezo wa kutoa effective remedy. Kwa tukaambia kwenda kwa kukata rufaa kwenda kwa Mheshimiwa Spika ambaye ndio amemshtaki hapa, hiyo nafuu ilikuwa sio effective, ilikuwa si nafuu ambayo inaweza kumpa kile ambacho anakitaka. Na tukawaambia kwamba ni sawasawa na kesi ya nyani kuamuliwa na ngedere au kesi ya ngedere kuamuliwa na nyani. Kwa hiyo isingewezekana kukata rufaa, na kama angekata rufaa bado asingeweza kupata haki anazotaka. Kuhusu judicial review tuliwaambia kwamba kuna masuala ambayo anayaomba ambayo yanahusishwa compensation, yani kulipwa fidia ya kifedha kwa kukosa vikao vya bunge kwa kuwa na challenge kufukuzwa kule kwamba kulikuwa si halali. Kwa hiyo tukasema judicial review sio remedy, sio nafuu ambayo inaweza ikampatia nafuu zingine kama hizo za kulipwa fidia. Kwa sababu judicial review ina function tatu, ina kazi tatu tu. Inaweza ikatengua maamuzi yaliyofanywa, Au inaweza ikaamurisha mtu fulani afanye maamuzi fulani, au inaweza ikamzuia, ikafanya prohibition kumzuia asifanye kitu fulani. Sasa hizi nafuu zingine anazoziomba nje ya hayo asingeweza kuzipata kwenye hiyo judicial review. Kwa hiyo tukasema kufungua kesi ya katiba ilikuwa ni sahihi zaidi. Na kwenye swala lile la mwisho kwamba ilikuwa si sawa kumshtaki waziri wa kilimo, tuliambia mahakama kwamba kwa kuwa chanzo cha mgogoro na ubishani wote ule aliyeanzisha ni Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Kwa hiyo kuto kumuunganisha ni kumnyima haki ya kusikilizwa. Na haki hiyo ni fundamental right, ni haki ya msingi sana. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba kwa kuwa tumemtaja kwenye baadhi ya paragraphs, baadhi ya aya kwenye kesi hii, ni muhimu aletwe na yeye aweze kupata nafasi ya kusikilizwa. Kwa hiyo kwa kuwa leo tulikuja kwa ajili ya kupewa maamuzi hayo ya hizo hoja ambazo nimetoka kuzisema, imekuwa tu kwamba Mheshimiwa Jaji amekuwa na majukumu mengine. Kwa hiyo kesi leo haikuweza kusomwa, haijatolewa maamuzi hayo na imeahirishwa mbele ya msajili Mheshimiwa Kupa, na kwamba itakuja tena kwa ajili ya kutolewa maamuzi tarehe 18 ya mwezi huu wa 10 mwaka huu 2024 saa 8:30 mchana kwenye Mahakama Kuu hii Masjala ndogo Dar es Salaam.